Kikao hiki, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na jana nimefurahi Mheshimiwa Mstahiki Meya ametoa pia tamko kupitia kikao chako cha jana kwamba mtaendelea kumuunga mkono na mtahakikisha fedha zinazokuja zinatekeleza miradi iliyokusudiwa na kukamilika kwa wakati. Manispaa tumepokea fedha nyingi sana kwa mwaka wa fedha ulioisha, zaidi ya bilioni 10, na nadhani haikutegemewa kwamba tunaweza tukapokea fedha nyingi kiasi kile. Lakini pamoja na kuisha kwa mwaka ule, mwaka huu pia tumeshapokea hela nyingi tu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kama ambavyo mmeshapitishwa pia na wataalamu. Niwaombe sasa waheshimiwa madiwani, yaani hii nchi ya Dr. Samia Suluhu Hassan hamna kupoa. Ukimaliza mradi huu unaingia mradi mwingine. Tumemaliza miradi ile ya ujenzi wa shule za msingi, sasa imeshakuja nyingine tena kwa ajili ya maandalizi ya kupokea kidato cha tano, lakini pia pamoja na kuandaa sasa kupokea kidato cha kwanza. Tusipoe, tuendelee kusimamia hiyo miradi ili fedha zinazokuja huku Mheshimiwa Rais nayo imtie moyo. So tuko huku tunatekeleza miradi alafu anapelekewa taarifa mara miradi iko chini ya viwango, mara badala ya kutekeleza miradi tena tunaanza kulumbana, mradi upelekwe eneo X, mradi upelekwe eneo B. Hapana.
Wananchi wetu ukiwauliza wanatamani nini, wao wanatamani maendeleo, na ili tuwafikishie maendeleo ni kazi hii waliotutuma. Kwa hiyo hiki tunachokifanya kinaakisi yale ambayo wananchi wanahitaji, kwa maana waone ustawi katika maeneo mbalimbali, iwe ni afya, iwe ni elimu, iwe ni barabara, iwe ni maji. Hicho ndicho ambacho wananchi wetu wanakihitaji, na ili tufike huko, nitakuwa kiumbe wa ajabu nisipomshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimetoka bungeni hivi karibuni, safari nimeona bajeti imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Ongezeko la bajeti tafsiri yake ni nini? Tukaguse miradi mingi inayogusa wananchi, na sisi kama Wanakatavi hatujaachwa mbali. Yapo maeneo mengi ambayo tumeguswa. Ukienda kwenye sekta ya reli, wanakwenda kuboresha reli yetu kuanzia Kaliua pale kuja hapa Mpanda, kituo chetu hiki cha hapa kitaboreshwa, kuna fedha ya kutosha imewekwa huko na maeneo mengine.
Salamu zangu nyingi za Chama cha Mapinduzi zinamwendea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kinafarijika sana katika wilaya yetu ya Mpanda kwa kupokea maelekezo hata fedha nyingi za kutuendeshea miradi ambayo ni kwa manufaa yetu wana Mpanda na Tanzania kwa ujumla. Wana Mpanda tusibweteke, wana Mpanda tusifanye uvivu, kwa sababu maisha ya maendeleo ni mashindano. Na kama mnavyojua, rais ana upande kama upande mwingine, lazima angalie Mpanda kuna nini, Tabora kuna nini, Iringa kuna nini. Sasa ukibweteka kule kule kulegalega, inahamishwa miwazo yake, anapeleka mahali pengine kuona kwamba nyinyi hamtaki au mmetosheka. Lakini mkionyesha juhudi, kwa sababu mbona na juhudi, endeleeni kwa hapo. Lakini naamini kwa ushirikiano huu mlionao sasa, yote yanawezekana kwa mafanikio.